Kumpata pia ilikuwa ni changamoto kwa sababu hiyo siku tunashuti tayari mimi na Roma tulikuwa tushakubaliana video tumeahirisha. Nakumbuka ya sababu nishamwambia ya tumeingia saa, nishakodisha kila kitu, nishafanyaje, watu nishakusanya, lakini simu ya kaka mkubwa ilikuwa haipatikani mpaka mida ya saa 10.
Sure.
Lakini nikawa namlazimisha kupiga take tofauti tofauti, akawa analalamika hawezi kuendelea na anatamani hiyo ndio iwe ya mwisho. Na alikuwa anazingua kweli. Sasa sikumuelewa, lakini baada ya kumbembeleza kuforce nini, tumepiga zile scene za mwanzo, ndo anakuja kunionyesha mguu alikuwa anaumwa sana, alikuwa ameungua almost, yani mguu wote ulikuwa kama umeungua hivi kipande hiki cha chini. Ukimwona anatembea pale, anatembea kwa maumivu makali. Na ndo maana mle kwenye video ya Chidi Benzi kuna scene sio Chidi Benzi, nimeweka mtu wa stunt kama kwenye movie wanaofanya mastraining.
Sure.
Yeah, of course. Kuna asilimia karibia 70 65 hamna Chidi Benzi pale.
2024 back to the business. Na moja kati ya watu ambao wameufungua mwaka vizuri sana ni Director Black X. Tuko namba 1 pale kwenye trending YouTube kupitia video ambayo ameifanya ya kwake Roma akiwa ameshirikisha Chidi Benz, ngoma inaitwa NaskiaHarufu. So kuna mengi ya kuzungumza naye. Of course ni bonge moja la video. Kuna vitu mendani vipo vimezua sana maswali. Roma alikuja Tanzania, imekuwaje? Ilishutiwa vipi? So niko na mwenyewe mhusika ambaye amehakikisha kwamba Roma na Chidi na kila kitu kinaenda poa kwenye video hiyo inaitwa Black X. Inaitwa Ricky. Nikumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na UK Toto ambao ni wauzaji wa nguo za watoto wako Sinza madukani, lakini pia Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Wacheck pia Instagram wanapatikana kama Webline Computer. Black, mambo vipi mzee?
Yeah, mambo fresh.
Uko fresh?
Yeah, kama kawa.
Ni swali ambalo nilikuuliza off camera. Black, umekuwa uko unajiassociate sana au video zako nyingi ambazo umefanya na watu ambao wasanii wa hip hop sana. Sielewi kuna uhusiano gani kati ya Black na Black X na wasanii wa hip hop, au hata kama ni wa R&B basi ni watu ambao unaona hata wao wenyewe hao wasanii ni watu ambao wana hang sana na wasanii wa hip hop. Yaani ni jamii ya watu fulani hivi, kina Belle 9 labda Majani, nimeona ni wasanii wa hivyo. Kuna bondi gani kati yako na wasanii?
Yeah, sijajua kama ni bond kwa sababu I'm not seeing anything like that, lakini ni ile kwamba mtu mwenye uweledi unajua kitu anaweza kakiona kwa undani sana. Hao watu wote uliowataja ni watu fulani ambao ukipata nafasi ya kukaa nao ukiwasikiliza vision zao, jinsi wanavyochukulia vitu, wanavyotazama vitu katika depth ambayo inatakiwa, ni watu ambao wanafikiria sana.
Yeah.
Yeah, so ni jambo tu kwamba bahati mbaya au nzuri, approach yangu ya biashara ni kwamba naamini nikifanya kitu kizuri mtu anaweza kakiona.
Okay.
Yeah, na akishakiona basi anaweza akani approach tukaangalia namna gani ya kufanya jambo, si ndio? Kwa hiyo yule mtu ambaye anakuwa interested, ambaye anaku reach out, ndio mtu ambaye unaweza ukafanya naye kazi, si ndio?
Okay.
Kwa hao ndio watu ambao mimi ni reach out. Lakini hii haina maanisha kwamba siwezi kufanya video za genre nyingine, na ndio maana nimekuwa nafanya video za singeli. Sidhani pia kama kuna mtu anafanya video za singeli ambazo zina ubunifu mkubwa kama zangu, zina cuts kama za kwangu, zina idea kama zangu. Ukitazama nimefanya video nyingi sana Bara MC, tuseme kwenye upande wa singeli, ni video zake ziko tofauti kabisa na nimekuwa nikizifanya mimi.
Yeah.
Why they can't say kwamba mimi nafanya sana labda na watu wa singeli au nafanya vizuri video za singeli? Ni kwa sababu ya numbers ya watu ambao nimefanya nao kule.
Yani
Lakini wasanii wengi wa I mean wasanii wengi wa singeli wananitafuta na tunashindana tu labda kufanya kazi sababu za kibiashara, lakini ni kwamba nafanya video za aina nyingi. Hata R&B wengi wanakuja, tunajaribu kufika times fulani hivi, tunaishia sehemu fulani ambao wako interested. Yeah, lakini wale ambao unaona nafanya nao, that's the business way.
Pengine ulishawahi kujiassociate na hao wasanii, pengine mtu anakuambia kabla kuwa director bana, nilikuwa msanii, nilikuwa na rap bana, au nilikuwa mtu fulani. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wapo kwenye cycle yako wale wale.
Hapana, sio psycho, ila mimi na interest sana tu na mambo ya kuchana kwa sababu ni hip hop, unajua ni real life, eh?
Kwa ni vitu ambavyo ulikuwa na since way back.
So nilikuwa yani ukiniona mimi mwenyewe hip hop kaka. Kwa hiyo yani simaanishi kwamba kuwa hip hop pia kunanizuia mimi kujua vitu vingi, na hip hop ndo basic ya kila kitu. Yani mimi kama naweza kuua video ya hip hop namna hii, unahisi mtu wa kwenye yani video ya kuimba of course ni video rahisi sana kufanya kwa sababu haina manuva kibao mle ndani kuweka sympathy, watu waone huruma, huzuni au kitu fulani kama kinafurahisha, lakini huwezi kuwa na depth ya, I mean uwanja mkubwa wa kuonyesha visual aspect ya kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi kwanza najivunia sana kuwa mtu ambaye nazifanya video za hip hop, nafanya video za watu wanaochana, Ukubwa, kwa sababu zinanipa space ya kuonyesha how far I can go.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unakuwa na uwanja mpana zaidi kwako ukifanya video za hip hop kuliko za wasanii wa Bongo Flava?
Uwanja kila sehemu upo, lakini uwanja ambao una extra addition stuffs ni uwanja wa hip hop. Mtu wa hip hop ukimchukua akienda kufanya video ya mtu wa kuimba ni hatari sana. Yeah, hata ukiangalia madirector wa mbele, ukimchukua mtu kama Colin Tile ukampa nyimbo ya Chris Brown, ukampa nyimbo ya nani, unaonaga jinsi wanavyoua sana, umeona? Lakini mtu kwamba basically kwanza ukishamaliza kumaster the art of hip hop, jinsi ya kudeliver kwenye nyimbo kama za hip hop, tayari unakuwa na capability kubwa sana ya kufanya vitu vingi, kwa sababu huku unadaiwa sana, kwa sababu kuna uwanja mpana sana. Ni sana mtu anayekimbia kilomita 20 kama Kipchoge, unakuja kumlinganisha na Usain Bolt anayekimbia mita 100.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo hapo wakati wanasema kwamba kwenye upande wa hip hop singeli bajeti zao kidogo zinakuwa hazijachangamka, lakini kwenye upande wa Bongo Flava ni wasanii ambao hata kwa namba za figure za amount ambazo wanatumia kwenye video zao ni kubwa. Unadhani kwamba kuna muda hata hiki ambacho mnakifanya kwenye hip hop kinayumbishwa na mitaji ya wasanii?
Hapana, almost nadhani
Pengine kuna investment ingefanyika zaidi, mngepata kitu kikubwa zaidi kuliko mnachokipata sasa hivi.
huwezi kupata kitu kikubwa kama uoneshi kwanza unafanya nini. Mi nadhani nimeonyesha kwamba hip hop wanawezekana kufanya kitu fulani ambacho kika take over, si ndio? This is just a move, watu waangalie wajue tunafanyaje. Lakini ni kwamba wanamuziki wa hip hop kusema ukweli kwenye circulation ya ma Spotify manini unakuta hawafanyi vizuri, na hii ni misimu waga inatokea. Kuna kipindi mbona gospel ilikuwa ndo noma.
Yeah, sure.
Yani kuna kipindi tarabu ilikuwa ndo tarabu, na kuna kipindi nakumbuka mziki wa dance ulikuwa ndo mziki wa dance.
Noma sana.
Yani kama uende ya kudo hamna mtu mwingine. Kwa hiyo ni matter of time na kuonyesha effort. Tukiongelea kipindi cha mziki wa dance watu walikuwa wanaimba kweli. Kwa hiyo wajiangalie sasa hivi wanafanya nini. Ukiangalia gospel kipindi hicho watu kuna kitu walikuwa wanafanya na kilikuwa kinahitajika kwenye jamii. Kwa hiyo sasa hivi wewe sijui, you never know, ni zamu ya watu wa hip hop sasa kuingia sokoni vizuri, kwa sababu nimeona hii nyimbo ya Roma ilipopokelewa na watu wote. Yeah.
Okay, sawa. Video ya Roma imefanyika lini?
Imefanyika mwaka jana.
Mwaka jana mwishoni, mwanzoni, katikati?
Yeah, mwishoni, ila mazungumzo na Roma nadhani tulianza sijui June, something like that.
Okay. Roma alikuja Tanzania? Kwa sababu unajua kuna baadhi ya clip scene kwenye video ya Roma Nasikia Harufu, utaona Roma yuko Marekani, inaonyesha kabisa kwamba yuko Marekani. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya scene ambazo kuna jamaa mmoja anaonekana yuko na Chid akiwa amegeuka hivi, amevaa kofia. Hajaonyesha sura, lakini ukimwangalia unaweza kusema Roma yule pale, umeelewa? Nataka nifahamu ukweli. Roma alikuja Tanzania kushoot video.
Wewe unaonaje?
Sasa wewe ndo uliingia location, wewe ndo ulishoot kila kitu. Kwa hiyo majibu unayo wewe, sio mimi.
Na kwa nini mnasema Roma alikuja Tanzania? Kwani Chidi Benzi hawezi kusafiri?
Hatujakataa, inawezekana. Inawezekana.
Kwa yeah. Teknolojia nadhani sasa hivi ni kubwa na ndo kitu kikubwa ambacho nimekiapply, umeona eh?
Yeah, sure.
Kwa ajili ya kwenda na wakati, kwenda na generation hii hapa inahitaji kitu gani. Mle ndani kuna sayansi kubwa sana ya picha ambayo nimefanya ambayo inaonyesha calibration ya kwamba hata temperature, yani nadhani yani temperature ya video nimejaribu kuicontrol kuhakikisha kwamba mtu akiangalia anapata simulation kama wako wote. It was a matter of simulating something kwamba mtu akiwa anaangalia anapata ile sense ya kwamba hii makilomita na makilomita far away, kila mtu yuko huko, kila mtu yuko.
Okay. Kwa hiyo hawakuwa pamoja.
Hawakuwa wote, mimi ndo nimewaleta wote, na hicho ndo kitu ambacho nilipromise Roma kwamba hey, idea yangu ni hii, mimi ndo nilitoa idea.
Okay.
Kila kitu unachokiona mle, magofu sijui manini, madufu yapangweje, taa ziweje, mpaka inashutiwa kule. Roma anataja hadi kuna verse anataja, nadhani anaongelea sijui nini kuhusu mvua, na mvua ipo pale anapochana, umeona eh? Kuna vitu vingi sana na vyote nilikuwa nimeproject, nimemwambia hivi hapa ndio tunatakiwa tufanye.
Okay, uliwasiliana na director wa Roma ambaye yuko Marekani, ambaye alikusaidia kushoot clip kwa upande wa kule, scene za kule?
Ya yule director alikuwa anachukua nani maelekezo kutoka kwangu, kifaa gani atumie, frame gani afanye, picha gani apige, asetije kamera, umeona angle gani nazihitaji, kila kitu tulikuwa tuna communicate.
Okay.
Na wakati wa kushoot nilikuwa naingia live, Tunakuwa tunaona nini ambacho kinaendelea on set.
Ugumu unakuwaga vipi kwenye kushuti video za hivi, watu ambao wako mbali? Wote ni madirector, lakini sanaa kila mtu ana jicho lake, si ndio? Yeye anakuwa na jicho lake na wewe una jicho lako. Umkabidhi kwamba nataka kitu kama hiki, lakini wewe uko mbali. Ungekuwa pale pale ingekuwa ni rahisi zaidi. Tambua yeye ana shoot na wewe unakuja pia una shoot.
Yeah.
Kuchanganya kupata concept moja ambayo mnataka kuipata. Ugumu unakuwaga vipi?
Inategemea sasa ugumu kutokana na experience ya mtu ambaye anafanya hicho kitu. Mimi na experience ya kufanya kazi remotely. Umeona, nimekuwa nikifanya kazi na makampuni baadhi, watu wako Ufaransa wapi, mimi niko huku, wanashuti kule, naelekeza nahitaji hiki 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 hiki, nakuja kwangu, najaribu kufanya ile kitu ambayo ni final, nikituma na kwa tayari nimedeliver.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nina experience pia ya kufanya hicho kitu, na ndio maana Roma wakati ananipa hii audio anasema kwamba ndio inaenda kubeba albamu yangu, tunafanyaje, na nahitaji nionekane niko na huyo mtu kama inawezekana, na nikampromise kwamba inawezekana.
Wow, kumbe Roma na album inakuja.
Ukifikia terms, yes, ukisikia terms fulani
Exclusive. Hey bwana, exclusive.
yeah, tukafikia terms fulani ambazo sasa zikasababisha mimi niingie kukubali kwamba naweza nikadeliver kile kitu, na nimeweza kudeliver.
Okay.
Yeah.
Chidi ushawahi kufanya naye video before?
Nope.
Unajua?
Sikuwahi. Yeah, nimeona naye kwa mara ya kwanza kwenye hii video.
Okay. Kila mtu anakuwa na perception yake juu ya Chidi. Kuna mtu anaona, Chidi, hey, Chidi bwana wewe, Chidi ni mtata, Chidi nini, unajua zile. Kila mtu amekuwa anazungumza cha kwake kuhusiana na jinsi ambavyo Chidi Benzi alivyo. Kwa ulivyokaa naye, ulipata kile ambacho ulikuwa unakitarajia kutoka kwa Chidi? Treatment na kila kitu. Ukizingatia pengine wewe ni director sawa, lakini ukizungumzia age, era za wewe, yako wewe na Chidi ni vitu viwili tofauti.
Yeah, kwanza unapomwongelea Chidi Benzi unakuwa unaongelea giant bro, unaongelea legend.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kukutana naye kwanza I was so excited. Yeah, I was so excited, lakini kumpata pia ilikuwa ni changamoto kwa sababu hiyo siku tunashuti tayari mimi na Roma tulikuwa tushakubaliana video tumeahirisha. Nakumbuka, yeah, sababu nishamwambia yeah, tumeingia saa, nishakodisha kila kitu, nishafanyaje, watu nishakusanya, lakini simu ya kaka mkubwa ilikuwa haipatikani mpaka mida ya saa 10 jioni, umeona?
Sure. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa inatuondolea hope. Kila baada ya lisali moja Roma alikuwa ananipigia, Stamina ananipigia, tunafanyaje, tunafanyaje, tunafanyaje. Stamina akakata tamaa kwa sababu ndo mtu alikuwa anatengeneza logistic hapo katikati. Roma akakata tamaa. So na mimi mwenyewe nikawa nimesha give up kwamba okay fine, maybe other time. Na ilikuwa tuna Roma jinsi alivyokuwa ametarget video ilikuwa itoke mwaka jana I think. Yeah.
Okay. Sawa. Amekuja sasa field pale, alikuwa patikani, ameshaingia field pale Chidi. Ilikuwaje?
Yeah, ameingia field bahati mbaya au nzuri kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa niko mbali. Nilimkuta. Nilimkuta kashafika studio. Oh, nilimkuta kashafika pale. Yeah, nikaingia ndani, nikaenda moja kwa moja kuseti pale kwanza nini kupangilia pangilia timu yangu kwa sababu wengine walikuwa washafika. Yeah, so nikaenda kupangilia scene ambazo nilikuwa nataka kufanya. Nilimwacha nje. Sasa baadaye akaingia ndani. Kwa hiyo nilikuwa sijamuona hata vizuri na ilikuwa ishaanza kuingia giza. Kwa hiyo akaingia moja kwa moja on set pale tayari akaanza kuperform. Lakini nikawa namlazimisha kupiga take tofauti tofauti. Akawa analalamika hawezi kuendelea na anatamani hiyo ndio iwe ya mwisho. Yaani tukishafanya hapo, yani moja mbili, alikuwa anaimba chorus na verse yake anaondoka.
Anapiga take chache tu. Mara moja.
Ndivyo alivyokuwa.
Take
Take, yani take moja. Umeona? Yeah.
Hataki mambo mengi.
Na alikuwa anazingua kweli. Sasa sikumuelewa, lakini baada ya kumbembeleza kuforce nini, tumepiga zile scene za mwanzo. Ndo anakuja kunionyesha mguu alikuwa anaumwa sana. Yaani noma sana, alikuwa ameungua.
Mguu.
Alikuwa ameungua almost, yani mguu wote ulikuwa kama umeungua hivi kipande hiki cha chini kwenye sehemu ya kukanyagia.
Lakini yani before hakukwambia kwamba ana shida gani?
Sikujua hata mara mimi mwenyewe nilikuwa na pressure kwamba ndo huyu kapatikana. Kwa hiyo kazi ifanyike. Kwa hiyo sikuwa hata na nafasi ya kumsikiliza sana. Yaani alikuwa akileta tu complain yoyote, mimi najaribu kuambia no man, tunahitaji kushoot. Yaani hamna kingine. Umeona? Kwa hiyo niliforce. Sasa ile nimeforce sana, nimemruhusu kwamba akapumzike ndo akavua kiatu. Hapana, I was so scared. Alikuwa anaumwa sana bro.
Alikwambia kwamba alikuwa ameungua au alikuwa nini?
Ni jeraha la kuungua. Sikupata nafasi ya kukaa kumuongelesha sana kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe nasikia uchungu kwamba ningekuwa ni mimi na maumivu yake hata 5% video ilikuwa inaahirishwa.
Ilikufundisha nini?
Man, namheshimu sana Chidi Benzi man.
Ya Chidi Benzi.
Na pia Roma ulivyomwambia kwamba da jamaa situation aliyokuwa nayo Afrika shoot.
Roma alishtuka sana. Kila mtu aliyejua baadaye alishtuka sana, lakini huwezi kuamini tumetoka pale nilimuomba kwamba no way, kama ukiondoka leo nitakupata. Naomba tushoot. Chidi Benzi alinisikiliza akaja kufanya scene ya pili, ndio ile scene ya usiku. Ukimwona anatembea pale, anatembea kwa maumivu makali. Na baada ya yeye kushuti scene ya kwanza na ya pili pale, nilimruhusu kwamba hebu naomba uondoke. Nenda tu nyumbani, sababu kiuhalisia alikuwa na maumivu makali. Nazo hadi nadhani behind the scene anavaa kiatu anapiga kelele sana. Lakini bro alijikaza, alikuwa na uwezo.
Kwenye video haijaonekana kabisa ile.
Hajaonesha hicho kitu na nimejaribu kuficha kila kitu. Na ndio maana mle kwenye video ya Chidi Benzi kuna scene sio Chidi Benzi, nimeweka mtu wa stunt kama kwenye movie wanaofanya mascene.
Sure.
Yeah, of course. Kuna asilimia karibia 70 65 hamna Chidi Benzi pale. Ila ukiangalia unamuona Chidi Benzi.
Kuna mtu ambaye anafanana na Chidi eh?
Of course nilimweka pale kwa ajili ya kusaidia ile situation, kwa sababu kulikuwa hakuna namna mimi nipate scene video ikimbie na sehemu yake, unajua kachana kwa vibe kubwa, alafu mtu amekuja anaumwa hana vibe.
Yeah.
Kuna scene ninazo za Chidi Benzi yani hawezi kufumbua macho. Hawezi kuimba, yani tulifika huo wakati nadhani ilikuwa kwenye around saa 7 saa 8 usiku hivi.
Amechoka.
Kwa sababu alikuwa akipumzika anaweza akapumzika lisali 1.5 kabla hamjarudi kupiga scene nyingine.
Amelala.
Yaani take moja na take nyingine ilikuwa unaweza kukaa lisaa kusubiria apoe kidogo tuendelee kushoot.
Ukiangalia kile ambacho umekipata, umeanza mwaka 2024 vizuri sana Black. Pengine imekutia hasira kwamba yo man.
Yeah, thank you so much.
Yani lazima ni kazi. Huu mwaka nimeanza vizuri. Trending namba 1 sio mchezo unajua pia.
So mchezo, yeah.
Yeah, sure.
Sure.
Nimekupa hasira pia zaidi.
Yeah, it's a blessing. Mungu amejibu kile ambacho nilimuomba nahitaji kukifanya. Yeah, na ndio hiki hapa ambacho nakifanya. Yeah. Kwa hiyo hasira, sina hasira actually, ila nina yeah, imenimotivate sana na ndio maana nasema it's a blessing, na kama ni blessing ni lazima nirudishe, kwamba lazima kazi zinazokuja zote ninazofanya lazima niende kwenye level fulani ambayo tayari nimesha set bar hiyo hapo, au sio?
Imekumotivate.
Kwa hiyo na nimekuwa nikifanya video za hivyo, sema pia Roma naye, si unajua ana exposure yake, lakini mimi kuna mavideo watu hawajawahi kuyaona ambayo nimefanya ambayo yana unyama mkubwa tu. Umeona, ila Roma mileage alionayo, power, Roma naye ni giant kwenye muziki wetu kwa yeah, kwanza pia ni blessing mimi mwenyewe kufanya kazi na Roma na Chidi Benzi katika wakati huu, na watu ambao wamefanya sana video zao, lakini watu wamekuja kuona kitu kikubwa sana katika era hii ya 2024. You can see how much mkono wangu unaweza ukamfanya mtu akawa revived, akawa renewed. Umeona, umeingia kwa generation hii hapa na unaona kabisa wako talk of the town, wanaongelewa kutokana na visual jinsi ambavyo zimekuja na creativity fulani. Kwa hiyo nadaiwa na niko tayari kuifanya.
Okay.
Yep.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako bro. Tumezungumza kwa ufupi kile ambacho tulikuwa tukifahamu pia kuhusiana na video mpya ya Roma akiwa amshirikisha Chidi Benz.
Yep.
Pengine kama utakuwa na chochote cha mwisho you can share. Uwanja wako.
Yeah, sina chochote actually, lakini nawashukuru sana watu kwa mapokezi makubwa ambayo wamenionyesha. Kiuhalisia nimeipokea kwa moyo kabisa wa furaha kwamba ni kitu kikubwa ambacho mwenyewe nimekifanya na watu wamekiona, wamekipenda. Kwa hiyo I'm so humble on that respect ambayo watu wamenipa, lakini kupewa hiyo sifa ya kwamba nafanya vizuri kwenye video za aina fulani au kitu fulani pia ni blessing. Mitaa ikishamaliza kuona kitu fulani wakakucrown, hutakiwi kupinga. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga, nachojua ni kwamba this is just a beginning. Umeona? Yeah, mimi nakimbia marathon kama Kipchoge, speed ni constant, taratibu na vitu inabidi vionekane.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Black X. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media Tz. Bye bye.